Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Leo katika vitu ambavyo vimetikisa mkoani Morogoro ni baada ya kuzagaa kwa taarifa kwenye mitandao ya kijamii ya kuwa mwigizaji maarufu nchini Irene UWOYA amealikwa kuwa mgeni rasmi katika kanisa la Ufunuo lililopo Mkundi, manispaa Morogoro, katika sherehe ya wanawake wa kanisa hilo pamoja na kutimiza miaka 8 tangu kuanzishwa kwake. Baada ya kuzagaa kwa taarifa hiyo, mwandishi wa Ayo TV na millardayo.com mkoani Morogoro alifunga safari hadi katika kanisa hilo ili kupata ukweli wa taarifa hiyo.
Haikuwa ngumu kwangu kwa sababu kitu chochote ambacho kinamhusisha Mungu mimi niko tayari kuacha chochote. Yaani hata kama kuna sehemu inaweza kuniingizia kiasi gani naacha kwanza. Kwa sababu bila Mungu hayo yote hayawezekani hata iweje. Kwa hiyo Mungu ndo kila kitu. Labda niseme tu kidogo kwamba mpaka dakika hii nasikia kama sijui, nasikia kama kuchanganyikiwa kwa sababu ni kitu kikubwa sana kwangu. Mnaweza mkahisi labda ni kitu kidogo, lakini kwangu ni kitu kikubwa sana kuwepo nyie wote hapa mnaniangalia, mnanisikiliza. I can't explain how I feel. Yaani unajua sisi wasanii tuna mambo mengi sana. Sasa sometimes watu wanakujaji tofauti kama alivyosema baba hapa. Kwa hiyo unapokuwa unaitwa kwenye uwepo wa Mungu na kanisa kubwa kama hili, lazima ujirudishe nyuma kwanza. Unaona mimi nawezaje kukanyaga pale, yani how? Kwa sababu unajihisi labda una dhambi sana. Kwa hiyo nilipokuja hapa kiukweli nilikuwa naogopa sana hata kukaa hapo mbele. Nilikuwa natamani nirudi nikakae kule nyuma kwa sababu nilikuwa naona sistahili kukaa hapo. Kiukweli nimefurahi sana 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 mno. Na labda niseme leo, sijui baba hapa mbele ameona nini kwenye maisha yangu, lakini 99% ya maisha yangu ni Mungu. Nafanya vitu vingi sana kwa sababu ya Mungu, hakika. Hata watu walionizunguka wanajua. Kitu ambacho watu hawajui, mimi nasali sana sana. Na chochote ninachokifanya lazima nimshirikishe Mungu, chochote. Na siwafichi, hiyo ndio imekuwa silaha kubwa ya maisha yangu. Tuna vitu tunafanya, tuna biashara tunafanya, lakini ukimshirikisha Mungu hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kisiwezekane. Vyote vinawezekana. Yeah. Vyote fanya, lakini usisahau kumshukuru Mungu kwa chochote kile. Na siri kubwa ya kufanikiwa ni kutoa. Siri kubwa ya kufanikiwa ni kutoa sadaka. Sadaka inanena sana mbele ya Mungu. Sadaka inaongea. Sadaka hainyamazi wala hailali. Unapotoa sadaka kwa Mungu umejiwekea nafasi yako na umejiwekea kitu kwa Mungu. Kwa hiyo chochote ambacho kinakuja mbele yako, dunia ina mambo mengi sana, Mungu lazima akulinde kwa sababu ya sadaka ambayo umeweka. Kwa hiyo sadaka ni kitu muhimu sana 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 sana, na fungu la kumi. Na hakika kuna watu waga hata tukiongea wenzangu, nikiwaambia watoe fungu la kumi, waga nawahamasisha sana. Naambia fungu la kumi la nini, sio na fungu la kumi sio ombi, ni amri. Ni lazima mtolee Mungu fungu la kumi, ni lazima Mungu. Huwezi kuacha kutoa na huwezi kufanikiwa bila kufanya hivyo, haiwezekani. Na mimi nimeshaona sana, unatoa unapata. The more you give, the more you get.
Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa sana. Mama zangu, nimefurahi sana kuwepo hapa, nimefurahi kuwaona, nimefurahi uwepo wenu na nimefurahi kwa kunipokea. Niseme tu nyie ni wanawake shujaa sana. Mmeweza. Nikiangalia hapa 90% ni wanawake. Yaani hichi kitu kinanifariji sana sana. Lakini kingine nimefurahi kuona vijana na watoto, kwa sababu dunia tunayoishi sasa hivi ni wachache sana ambao wanamkumbuka Mungu. Sasa ukiona vijana kama hawa wanaimba kwaya, wanaabudu, wanashukuru, ni jambo la kushukuru sana. Sio jambo kidogo hata kidogo, ni jambo kubwa mno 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 kuliko mnavyodhani. Maradufu. Kwa hiyo usiwaze, toa tu unavyoweza, toa. Hakika Mungu atakubariki, kwa sababu watu wanapokuja kusali hapa kumwomba Mwenyezi Mungu, Mungu naye anakukumbuka na baraka zote zinarudi kwako. Sema amen. Kwa hiyo leo tuko hapa kwa ajili ya kuendelea kuchangia kanisa letu, na mimi labda nianze nifungue sasa kwa kuanza kuchangia kanisa hili, na niwahamasishe tu wengine waendelee kuchangia. Kwa kuanza, mimi nitaanza kuchangia milioni 5. Na sitaishia hapa. Nyie sasa hivi ni ndugu zangu, ni sehemu ya maisha yangu. Kwa hiyo mtakuwa naendelea kuchangia siku hadi siku.